Shirikisho la Kimataifa la Mchezo wa Judo IJF limemvua urais wa heshima wa mchezo huo Rais wa Urusi Vladimir Putin kutokana na uvamizi uliofanywa na majeshi yake nchini Ukraine. Nikinukuu taarifa iliyotolewa na IJF inaeleza kuwa kutokana na vita inayoendelea Ukraine, Shirikisho la Kimataifa la Judo linatangaza kumvua urais wa heshima na ubalozi wa mchezo huo Rais Vladimir Putin kuanzia hii leo. Putin ambaye ni mbobezi katika mchezo wa judo au judoka alitunukiwa ngazi ya nane ya mchezo huo mwaka 2014, ngazi ambayo ndiyo kubwa na ya mwisho katika mchezo huo, na amekuwa rais wa heshima wa IJF tangu mwaka 2008. Hatua hiyo ni mwendelezo wa vikwazo vya kimichezo ambavyo Urusi inaendelea kuwekewa, ambapo shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limetangaza kwamba fainali za michuano ya klabu bingwa Ulaya zilizokuwa zifanyike Mei 28 mwaka huu katika mji wa Saint nchini Urusi sasa hazitafanyika tena nchini humo. Mtazamaji, kwa update zaidi ya kila kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Jina langu ni Anna Mbawala.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.